Asante sana. Sisi kwa majina ni Okoko Godefroy. Na kocha msaidizi wa timu ya Namungo FC. Mechi ya kesho sisi na Simba tumejiandaa vizuri. Tumetayarisha mchezo wa kesho kama mechi zingine, na ikiwezekana kesho wachezaji wako tayari kwa kupokea mechi, na tunataka tufanye vizuri kwa hizi mechi mbili zilipopita hatukuweza kufanya vizuri zaidi. Tunapaswa tusimamishe hiyo mwendo wa polepole juu kisi tuna masiku inaenda na njoo kisi tuko tunapoteza, haitakuwa vizuri. Maana yake mechi yetu ya kesho ni mechi yetu ya kusema tuangalie kama mfumo wenye tulifanya mpya unaweza kuwa vizuri. Unasema kama performance ya timu inakuwa chini tukutana na Simba, mimi naona kama sio hivyo. Jua Simba inakuwa na mfumo wao na sisi tunakuwa na mfumo wetu. Banapata hiyo chance wana win game. Lakini kwa ukweli sisi mechi ya kesho tunakia kuicheza bila kurudi nyuma. Tunakia kuicheza, tuko na shida na hizo pointi za kesho. Washabiki wa Namungo tunawapatia moyo waje watuangalie. Hatuwezi kwenda chini ya kiwango kwetu kwa juu. Sisi na sisi tunataka pointi za kama visi Simba inataka hizo pointi. Mwenye atakuwa na uwezo kesho ndio atazibeba.
Swali la pili, sababu mbalimbali.
Kesho wachezaji wote wako wazima. Wenye tutapanga wote watakuwa ni wazima, wenye watabakia nje watakuwa ni wazima. Hatuna majeuri, hatuna red card, hatuna nini. Wote wachezaji wote wapo. Wanabakia wani wapambane, waoneshe kenye tuliwafunza, wakioneshe kesho. Tunawasalimia na roho nzuri, tunawaambia waje karibuni kiwanja cha
Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa, waje na furaha nyingi. Sisi tuko pale juu yao na kufanya wapate furaha. Matokeo ni matokeo, kuna yote tatu yenye tafika ndio tutapokea, tuichangie na ebo, lakini kenye sisi tunacho moyoni mwetu ni kufanya vizuri. Waje kabisa, karibuni.
Asante.